Habari, naitwa Mohamed Ayub, ni daktari kituo cha afya Chuo Kikuu Mzumbe. Leo tutazungumzia kuhusu homa ya ini. Homa ya ini ni ugonjwa unaoshambulia seli za ini na kuvuruga ini na kusababisha ini kushindwa kufanya shughuli zake kwa usahihi. Ini ni kiungo muhimu sana kwenye mwili wa binadamu. Ni kiungo ambacho kinapatikana tumboni, sehemu ya juu ya tumbo, na kina kazi nyingi ikiwemo kuchuja sumu mbalimbali mwilini. Homa ya ini ina sababu nyingi ambazo zinaweza kusababisha homa ya ini, ila leo tutazungumzia sababu za homa ya ini kutokana na virusi. Vipo virusi vya aina tano ambavyo vinaweza kusababisha homa ya ini. Kuna kirusi cha aina ya A, B, C, D na E. Homa ya ini inayosababishwa na kirusi cha A na E, mara nyingi homa hii au homa ya ini ya aina hii inaambukizwa kwa njia ya kula au kunywa kitu chenye vimelea vya virusi hivyo, na mara nyingi haina dalili za moja kwa moja na haina madhara makubwa kwenye mwili, na hivyo haina matibabu ya moja kwa moja. Homa ya ini aina ya B na C hizi zinapatikana sana kwetu Tanzania na ndio zimeonekana kuwa hatari zaidi kwenye mwili wa binadamu kwa kuwa zinasababisha kuvurugika kwa shughuli za ini, lakini pia zinaweza kusababisha saratani ya ini, na kama hautapata matibabu mapema na kwa usahihi huenda ikasababisha madhara makubwa ikiwemo kifo. Homa ya ini aina ya B na C zinaambukizwa kupitia majimaji, zinapatikana kupitia majimaji mbalimbali ya mwilini, lakini pia kupitia damu. Hivyo kuna njia kadhaa za kupata magonjwa haya ikiwemo kushiriki tendo la ndoa bila kutumia kinga kwa mtu mwenye maambukizi, lakini pia kutumia au kushare vitu ambavyo vina ncha kali na mtu mwenye maambukizi, kwa watu mfano wanaojidunga au wale ambao wanachora tatuu na vifaa vya aina hiyo vyenye ncha kali. Lakini pia tunaweza kupata maambukizi haya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto wakati wa ujauzito au wakati wa kujifungua, na njia nyingine ni kupitia kukisi. Lakini pia mtu anaweza kupata maambukizi atakapobadilishiwa damu au kupewa damu ya mtu mwenye maambukizi, japo kwa sasa swala hilo sio rahisi kutokea kutokana na uchunguzi mkubwa unaofanyika kwenye vituo vyetu vya afya. Kuna dalili mbalimbali mtu anaweza kupata akiwa na homa ya ini, zikiwemo kupata homa kali wakati wote, anakupata homa kali mchana ama usiku, lakini kupata maumivu makali ya tumbo hasa hasa sehemu ya juu ya tumbo upande wa kulia, kupata kichefuchefu, kutapika, mwili kuwa wa manjano kuanzia machoni pamoja na ngozi. Zipo njia mbalimbali tunazozitumia kwa ajili ya kukinga homa ya ini, ambapo inahusisha kuepuka kufanya ngono zembe, kwa kufanya ngono kwa kutumia kinga kwa mtu ambaye ana maambukizi, lakini pia kwa mama ambaye ni mjamzito kufanya vipimo. Chanjo ya homa ya ini aina ya B inapatikana vituo vyote vya kutolea huduma za afya nchini, ikiwemo kituo chetu cha afya Chuo Kikuu Mzumbe, ambapo wakati wa kupata chanjo hiyo, kabla mtu hajapatiwa chanjo, ni lazima kwanza afanye kipimo cha kuangalia kama ana maambukizi ya homa ya ini aina ya B kwa wakati huo. Kama hatakuwa na maambukizi, basi atapatiwa chanjo hiyo kama itakavyoelekezwa. Chanjo hii inachomwa kwa dozi tatu ambazo zimepishana kwa muda tofauti tofauti, na maelekezo haya mgonjwa atapewa pale atakapofika kituoni. Kwa sasa homa ya ini aina ya C inayo matibabu, ambapo mtu akikutwa na homa ya ini aina ya C anaweza akapata tiba na ugonjwa ukaisha kabisa. Lakini kwa homa ya ini aina ya B inategemea na ugonjwa ulipofikia. Hivyo tunawashauri na kuwasihi watu wote waje kupata vipimo, na kama itagundulika hakuna maambukizi wapatiwe chanjo ili kuepuka madhara makubwa zaidi yanayoweza kujitokeza.